Ina kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na Billnass, Nandy pamoja na Billnass. Hapa bwana kuna video ambayo Nandy kaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambako wako huko Italy, na kwenye hii video Nandy ana jimwagia kinywaji kutokana na kupushiwa au kuguswa mkono wake ambao ulikuwa umeshikilia kinywaji na mkono wa Billnass. Billnass alikuwa anajaribu kuweka simu mbele ili wachukue video. Sasa alipokuwa akirudi kukaa vizuri, akawa amempush Nandy, akawa amejimwagia kinywaji kama ambavyo kwenye hiyo video unaona hapo. Sasa hicho kitu kimezua gumzo, kila mmoja ameongea lake, na hapa tu Nandy amekuja na kuposti na kusema madhara ya photographer kukosa visa. Anasema eti jamani, nimemwekea mkono, mmeona hapo? Unaona bwana. So hapa manake Nandy analalamika na wauliza mashabiki zake eti kwamba jamani, nyie mnaona kabisa hapo kwamba eti mimi nimemwekea mkono kwa sababu Billnass anasema wewe umeniwekea mkono, mimi nilikuwa na rudi kukaa vizuri, wewe ukaniwekea mkono.
Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae, umeniweka mkono hapa.
Lakini haya, hata na mambo ya video. Wewe unahangaika nini?
Sasa ndio nimerudi nikae, umeniweka mkono hapa.
Lakini haya, hata na mambo ya video.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kibana bo. Huyu akaja akasema pia kwamba amesikia mwanamke mwenzangu anavogomba kimahaba. Amemsikia mwanamke mwenzangu anavogomba kimahaba, sio hawa wabonyokwa huku. Hapo ingekuwa ni ugomvi. Huyu akaja akasema kwamba angekula kofi mwanaume la hatari. Huyu akaja akasema kwa nini bonyokwa lakini? Huyu akaja akasema kwamba sasa hata ungekuwa wewe usingegomba waini hadi kwenye birthday alafu mtu amwage tu. Okay, anasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe usingegomba waini hadi kwenye birthday alafu mtu amwage. Yakaja akasema kwamba picha linaanza, unamwambia babu umeyakanyaga. Yakaja mwingine akasema kwamba anasemaje, mwanamke hana adabu huyu, anamwambia mwanaume hivi unahangaika nini wewe, serious kweli? Huyu akaja akasema usiriazi wako kauweke huko TANESCO au NIDA. Huyu akaja akasema pia kwamba tafuta pesa kijana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo asiambiwe kuwa anahangaika, alitakiwa aambiwe hongera. Huyu akaja akasema kwamba adabu ya nini hapo, we naye una makasiriko yako tu. Huyu akaja akasema pia kwamba akikuheshimu wewe inatosha, tafuta pesa na ndoa za watu achana nazo. Huyu mwingine pia akaja akasema Nandy kidogo akasirike, akakumbuka kamera ina rekodi. Huyu akaja akasema kidogo amchape kofi. Huyu akaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba kamezea mate tu. Huyu akaja akasema ila nenga, kwa sababu kwamba kumbe nao umeona kama mimi nilivyoona. Huyu akaja akasema kweli hivyo, anasema kaonesha kama kukasirika, akaamua kupotezea. Huyu akaja akasema kwamba kwamba umeligundua hilo kanaonekana ni kakali hako. Huyu akaja akasema yani katika vitu sipendi ni kumwagiwa kinywaji. Huyu akaja akasema kwamba tulioangalia zaidi ya mara moja tujuana hapa. Huyu akaja akasema kwamba a true gentleman would say I'm sorry and probably try to hand her something to dry off. Anasema kwamba huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba walioangalia mara 10 kama mimi gonga like hapa. Akaja akasema kwamba nimerudia zaidi ya mara 200. Mungu awabariki sana wadogo zangu nyie. Huyu akaja akasema kibana bo. Huyu akaja akasema pia kwamba mnatupa tabu sana haters kuwaroga nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba karibu Billnass, kwamba karibu Billnass apigwe. Huyu akaja akasema wewe ndio umeona hilo.
Yakaja akasema hila we dada, kwa sababu kwamba single people our happiness depends, ama wacha tu. Mwingine pia akaja akasema uzungu mwingi, kwa sababu kwamba nimerudia nikasema kwani we huogopi? Kwamba nimerudia nikasema kwani we huogopi? Akaja akasema hiyo ni makusudi kabisa, kwa sababu kwamba walioangalia mara kibao gonga like hapa, kwa sababu kwamba sasa ndio amwagie kwenye maziwa jamani. Akaja akasema this couple is too hot, kwa sababu kwamba ila baba naye muoga, kwamba ila baba naye muongo, eti umemwekea amemwekea mkono. Huyu akaja akasema kwamba dada upo mpaka huku. Huyu akaja akasema kwamba this the first impression implies everything. Manake Nandy alikuwa na hasira, angry. Akaja akasema pia kwamba nilipokuwa mdogo hapo kwamba nilipokuwa mdogo hapo ashakula bonge la bao la mkono. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba couples go. Huyu akaja akasema pia kwamba nimerudia hii video zaidi ya mara nyingi kweli kweli, sijui kwa nini. Akaja akasema nilichogundua baba Naya ana kubishia sana na kuyageuza na anakugeuzia kibao. Akaja akasema kwamba mimi ninge mzabua kweli kweli. Akaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment. Huyu akaja akasema kwamba anawasupport wafike mbali, kwa sababu kwamba tulioangalia hii video zaidi ya mara moja, gonga like hapa. Akaja akasema pia kwamba ila Kenya kwamba in Kenya the man would have said sorry. Mwingine pia akaja akasema muongo huyo, kamuonea mtoto wa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba kamloanisha isee, kwa sababu kwamba kamgonga, anasema kwamba kamgonga alafu anasema eti uongo, eti amemwekea mkono. Billnass anaelekea jamaa anajiteteaga sana kwa Nandy. Huyu akaja akasema kuolewa kazi aisee, mimi siwezi fokea kistaarabu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hilo jicho alilomkata nimekumbuka siku ya harusi yako. Kwamba hilo jicho lilomkata nimekumbuka siku ya harusi yako ulipokanyagwa gauni lako. Huyu akaja akasema pia kwamba bebi wangu ana nimwagiaga mkaa.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running